Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Waliompa Oburu advice ya kuungana na William Samoei Ruto, sijui sasa hivi wako wapi na wanasema nini, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba Linda Ground wanawaomba kina Babu, Sifuna na Orengo kwamba njooni nyumbani, umoja ndo nguvu hapa, tukitengana mambo huenda yakaharibika. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, Linda Ground, nyinyi hata msiposhikana na watu wa Linda Mwananchi, nyinyi Linda Ground ndo mtapoteza. Yani swala la umoja sasa hivi yani sio kitu tena ambacho wao wanataka kuzungumza kama watu wa Linda Mwananchi, kwa sababu tayari wameshapokelewa na watu and that's enough. Yani unaweza ukawa hata mtu mmoja hivi, lakini watu washakupokea hivyo, sawa. In fact umoja ambao au ambayo ni muhimu sasa hivi ni ya wanachama sasa. Yaani kama wanachama wanaweza wakakubali wakajikusanya pale na wakaamua, bwana, sisi tunampeleka Double J, ni hivyo. Yaani you don't need to get those other people, si ndo wakae nyuma yako ama si ndo nini. Ah, ah. So talking about tushikane ndo mambo yakuwe vizuri. Yaani ni wao kama Linda Ground wanataka na ndo ni muhimu kwao, sio hata kwa Linda Mwananchi. Sio kama tunaelewana, but again conditions za Linda Mwananchi, yani akina Sifuna wanawaambia vitu ambavyo sijui kama wanaweza wakafanya. Now sikiliza hii hapa, Sifuna's team to Oburu: undo everything you did after Raila died or we are done. But I'm sure wale, unajua kuna sehemu washaweka vichwa vyao wale Linda Ground, kuna sehemu walishaweka vichwa vyao, afu kuna maaibu, kuna nini tena kurudi huku kwa Linda. Hasa unajua Linda Mwananchi sasa washajua, washajipata. Ushakuona mtu ambaye amejipata? Yaani mimi sasa hivi uniambie kitu, ehe, sasa hiyo sasa ndo Linda Mwananchi, washajipata kiasi cha kwamba they don't need Linda Ground anymore. In fact, Linda Ground need them more than they need hiyo Linda Ground. So at the end of the day lazima waende na conditions za Linda Mwananchi, na washajua, si tu kwamba wajui Linda Ground kwamba hapa hatutoboi, wamejua. Sema kukazana kukazana, hiyo ambao wanakazana ya kina Gladys Wanga ni change change tu kidogo, hii ya Ruto hii change kidogo, zunguka hapa, ingia hapa, chopa ODM chukueni hii event. Unaona wanaenda Mombasa mara nyingi sana, niambie wanaendaga kufanya nini? Wanaendaga kufanya nini kama sio kutumia hiyo pesa ambayo wanapewa hapo? Washajua ni kubaya. So iko hivi, Oburu Oginga's camp stretched out an olive branch. Sifuna's faction picked it up, looked at it and handed back a list instead. Nyie si mnataka tushikane? Hiyo ni Linda Mwananchi, naambia Linda Ground, si mnataka tushikane? Nyie si mnasema tukuje? Hasa nataka au tunataka mfanye hivi. So the message from Linda Mwananchi is very simple. We will talk but on our terms, and the terms are not small, sio vitu vidogo vidogo. Tuendelee. Former ODM deputy party leader Godfrey Osotsi said it out without flinching. Any reunion with the Linda Ground camp must begin with a full reversal of every decision taken after Raila Odinga's death in October 2025. Sikilizeni, ikiwemo Oburu kuwa party leader. We Oburu's appointment as party leader, Sifuna's removal as Secretary General, Osotsi's own firing, the resolution on coalition talks with the ruling side. All of it gone back to zero. Yani tunaanza fresh and napenda sana wanachokifanya Linda Mwananchi. Ah, napenda sana. Tuanze mpya. Oburu kando. Sifuna rudi ya sehemu ambapo ulikuwa. Mambo ya sio tutamtoa. Yaani hapa watu wanaanza fresh kabisa, back to zero. On top of that, Linda Mwananchi wants a written commitment on the 10-point agenda and a prayer national delegates conference, not an endorsement exercise dressed up as an election. A real contest open to all where the membership decides. Unaona ODM wale Linda Ground wakifanya hivi, unajua wao yani washawekwa kwenye kona mpaka hata wanashangaa, "Hii, hawa watoto watakuja kutumaliza hapa." Yani wanataka tena turudi That final closure is where the real story sits, not the conditions themselves, the reason they exist. So trust between these two camps is not strained, it is finished. Unataka kuelewa. Osotsi did not limit himself to conditions. He pointed at what the fallout has already cost the party in real terms. ODM standing in Kakamega, Busia and Vihiga has slipped. Voters who were reliable are now being wooed by the very political side Linda Ground stands accused of accommodating. The base is bleeding quietly, and Osotsi's assessment of whether that damage can be repaired was not encouraging. Eh? Asa jamani, tunavurutana kwa sababu gani? Vitu vianze fresh. Unaona bado akina Wanga bado anasisitiza, anasukuma hizo vitu za sijui za two term. Ni noma, ni mbaya hii, kwa sababu kutoa pale Oburu wale watu na viburi vyao hawataweza. Hiyo ni kutoa Oburu. Kuacha kufanya kazi na William Samoei Ruto tulipofikia hawataweza, kwa sababu ujue wakirudi upande huu mwingine, sawa, watu wanaweza wakawapokea wao. Kuingia hapo Linda Mwananchi ndio inakuwa ni vigumu, kwa sababu wao ndo wanaona, "Ah, sisi ndo majority nini, yani sasa tunaendaje tena Linda Mwananchi?" Hiyo sasa ndo shida ambayo inafanyika, mtazamaji wangu. But again, conditions ni zile zile tu, tuanze fresh. Hii kitu inataka kuanza fresh, sio maharaka haraka zenu hizo ambazo nyie mmekuwa mkituambia na nini na mambo kama hayo. So that's what's happening, mtazamaji wangu, and the conditions ambazo zinatoka kwa kina Sifuna nazipenda mimi hapa, naziunga mkono, and waliomwambia Oburu, wewe enda huku usifanye hivi, shauri yenu. Sasa si mnaona kabisa inawa cost. Watu wanaambiwaga sometimes punguza kiburi, ah, sisi tu tamu, sisi sijui vipi, sijui Raila metu. Simuelewane watu wenu hao wanachama wataki. Ah, Raila alituacha. Haya sawa, kaeni huko ambako mliachwa sasa, kama ndo mnasisitiza, kama hamtaki kusikiliza wenzenu, tuone watu wataenda wapi. Kama ni kwenu poa, kama ni Linda Mwananchi pia ni sawa, but again nadhani mnaweza mkaona kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, ndo kitu ambacho kinaendelea, mtazamaji wangu. Kindly before tumalize, taarifa hii hapa ikufikie popote pale ulipo. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping, and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana, ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gas ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer, Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000, kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote, kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.